Wakazi wa mkoa wa Tanga pamoja na walaji wa mboga aina ya dagaa maarufu kwa jina la uono wapo hatarini kupata magonjwa ya mlipuko kutokana na waandaaji wa kitoweo hicho kukosa miundombinu rafiki ya kuanika bidhaa hiyo. Taarifa kamili na James Range kutoka Tanga.
Kwenye maeneo ya pembezoni mwa bahari ya Hindi, wachuuzi wa kitoweo cha dagaa maarufu uono wanaonekana kuanika kwenye mchanga mboga hiyo maarufu mkoani hapa. Mzee huyo anaonekana akizoa dagaa kwa kuwafagia na kisha kuwaweka kwenye viroba tayari kuwapeleka sokoni.
Vifaa hatuna, walileta vifaa havikufaa. Tenga moja watu wakashindwa, matajiri wakalalamika. Sasa mtu ana nyavu kama wale wana nyavu mbili, unaanika pale mali kule, mashua karibu 10 zinangoja mali. Sasa ataanika wapi? Wanaanika, serikali haitaki, lakini watu wanaanika hivyo hivyo.
Biashara sio mbaya, tunaenda vizuri, lakini mazingira si mazuri, kwa sababu wenzetu wa majirani hapa wanafanya hapa ndio kama choo, unakuja hapo unakuta vinyesi hivi, ni kweli? Kwa hiyo tunaomba serikali itusaidie, tupatie askari ambaye atuangalie mazingira ya hapa ya mazuri.
Ukosefu wa miundombinu ya kuanika uono ni tatizo kubwa kwa wachuuzi hao ambao wengi wanaonekana kushindwa kumudu gharama za kununulia nyavu maalum za kuanikia dagaa.
Tunakumbana na shida nyingi kutokana na vijana wa baharini kutuibia mule kwenye maboti. Tukija hapa kuanika pia vijana wanatuchukulia dagaa, na dagaa zenyewe sasa hivi zina bei, lakini sasa katika kuuza biashara hamna. Tenga unakuta hela 100,000, kwenye kuuza unauza 2,300 na 400.
Mzigo ina maana kwamba wenye mabeseni wao wanachukua ndoo 10 katika foleni, na hao ambao wenye matenga wao wanachukua ndoo 10, ili wote kwamba twende sawa, kwa sababu unakuta sisi wengine ambao tumekuja wenye mabeseni unakuta pale kwamba kuna foleni, yani wenye matenga ndo wanakuwa mbele, sisi ambao wenye mabeseni tunakuwa ni nyuma zaidi sana.
Hali hii ni hatari kwa walaji wa kitoweo hichi maarufu hapa mkoani Tanga, na wengi wanaotumia kitoweo hicho ni wananchi wa kawaida. James Range, Azam TV, Tanga.